Ukizungumza kuhusiana na ndagu, watu wengi wanatamani kuwa matajiri, lakini wanatamani kuwa na utajiri wa ndagu. Mtu anatamani hamtoe mtu kafara, mtu anatamani apewe sharti la kulala na mama yake mzazi, mtu anatamani apewe sharti la kutoka na funza kwenye mwili wake, mtu anatamani apewe sharti la kuoza kichwani, avae kofia muda wote, mtu anatamani apewe ndagu ya nyoka chatu akae naye nyumbani. Watu wengi mmekuwa mkiaminishana kwamba ukijiunga Illuminati, ukienda ukichukua huu utajiri wa design hii, basi utakuwa tajiri maisha yako yote. Listen to me. Unaweza ukazunguka ukahangaikia huu utajiri wote niouzungumzia, lakini kama ndani yako utakuwa sio tajiri, yani ndani ya nafsi yako unajiona kabisa umeenda kuchukua tu fedha, lakini ule utajiri haujautengeneza ndani ya nafsi yako, hauwezi ukawa tajiri, lazima tu utafilisika. Ndio wengi mmekuwa mkiona wanasema fulani aliwahi kuwa na mali lakini sasa hivi hana, alikuwa na hela za manyoka, alikuwa na nini? Ni kwa sababu hauna utajiri ndani yako. Hebu jiulize maswali, una utajiri ndani yako? Una mali ndani yako? Unajionaje? Wewe jitizame kwanza the way ulivyo, unajionaje? Wewe ni tajiri? Sasa kama wewe ni tajiri, achana na huu utajiri wa ndagu za hivyo. Kuna ndagu nyingi ambazo, kuna ndagu ya kazi, kuna ndagu ya wewe kukufanya ukawa mkubwa zaidi ya vile unavyojiona, ukawa mkubwa zaidi ya yale mambo unayofanya. Usiwe na ndagu chafu. Kuna ndagu chafu na ndagu safi. Ndagu safi ni kama hii ya kuvaa mavazi meupe, kuvaa mavazi meusi, unaishi maisha expensive kama ninayoishi mimi, unapata pesa unazotaka, unazungumza na mizimu ya nyumbani kwenu direct bila kupitia kwa mtu yoyote. Utajiri upo na utakuwa tajiri, lakini jiulize kwanza ndani yako, uko tayari kulipa gharama? Na kama uko tayari kulipia gharama, jiunge na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu leo, uondokane na hizi imani potofu za kizamani. Una uwezo mtu wa kuwa tajiri kwa kufanya mambo machache sana, mambo madogo ambayo yana uwezo wa kukutoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Jitambue na kuwa tayari kulipia gharama. Mimi niko hivi nilivyo leo kwa sababu nimekubali kulipia gharama, nimetoa kila kitu kwenye maisha yangu ili niwe hivi nilivyo leo. So hata wewe hautakiwi kumuumiza mtu mwingine, hautakiwi kuua, hautakiwi kufanya mambo yasiyofaa, hautakiwi kuvunja sheria za nchi ili uwe tajiri. Una uwezo wa kuwa tajiri ukijiona wewe ni tajiri. Mimi nimeanza kujiona tajiri kipindi sio tajiri, lakini leo nimekaa kwenye utajiri na kila mtu anatamani kujua utajiri wangu nimeupata wapi. Ukitaka kujua utajiri wangu nimeupata wapi, jiunge na Nguvu ya Pesa na Jicho la Tatu. Kuna namna, kuna mambo ambayo yanakutokea kwenye maisha yako hayafai kuendelea kukutokea. Una uwezo na una ukuu ndani yako. Jitambue, jitafakari, jiunge nasi kama uko tayari kubadilisha historia ya maisha ya kwenu. I'm done.